Asante kwa kuitazama OTV.
Nilivyokuambia kwamba nitakuwa na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka maeneo haya mpaka jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na mtumishi Nabii Isaya ili tuweze kupata mawili matatu. Kumbuka tamasha la leo ambalo limeweza kufanyika, kumbuka yeye ndo chanzo cha kuwepo kwa tamasha hili kubwa zaidi ya ile ya siku 8. Nataka kufahamu kwamba wewe unaitwa nani na unashughulika na nini labda?
Mimi ninaitwa Nabii Isaya, nashughulika kwa huduma ya uponyaji kwa watu. Mimi ni mteule wa Mungu.
Na leo ilikuwa ni tamasha kubwa zaidi ya ile ya ziara ya siku 8. Hatimaye kwamba leo ndo Mei tarehe 25 mwaka 2021 limeweza kukamilika. Sasa wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehakikisha kwamba sherehe hii inakwenda kama ambavyo ulivyokuwa umepanga. Hebu tunaomba utuambie labda kikubwa zaidi kilikuwa ni nini?
Kikubwa siku ya leo tulikuwa na baraka ya kubariki nyumba, lakini pia tulikuwa na nafasi ya kuwahudumia watu, kuwapaka mafuta na kuwaponya wenye pepo na magonjwa mengine.
Okay, na nimeshuhudia kwamba kuona watu wamepanga mstari zaidi ya watu 200 wakihakikisha kwamba kila mmoja anapata mafuta. Je, watu hao wamepata mafuta kila mmoja?
Ndio,
Wamepata mafuta?
wamepata wote.
Okay, labda katika shughuli hii ziara ambayo imeweza kufanyika leo, ni kitu gani ambacho umeweza kukiona kina utofauti na zaidi ya siku zote labda?
Kwa siku ya leo nimekuwa na furaha sana kwa sababu nimeona wengine waimbaji wanakwaya, alafu pia nimeona ugeni mkubwa, watu kutoka sehemu mbalimbali. Nimekuwa na watu wa Kenya, nimekuwa na watu kutoka Arusha, nimekuwa na watu ambayo wametoka Handeni. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu watu wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tamasha ilikuwa nzuri sana.
Okay, na tamasha hili limeweza kuanza majira ya saa 4 kamili za asubuhi na hatimaye hapa ndo tunamalizia malizia katika matangazo yetu. Lakini kabla bado hatujarudisha matangazo haya katika jiji la kibiashara, tunataka kufahamu kwamba mtumishi Nabii Isaya, je, kwa wale ambao walioko mbali na eneo hili huduma hizi wanazipata vipi labda?
Kwa sababu tulianza kujiunga katika masuala ya mtandao, niko katika radio OTV, ukiingia kwenye kusachi simu ama hata katika television, tafuta tu sehemu yoyote ambaye namwambia mtangazaji yoyote anayenisikiliza aandike tu OTV, alafu atafute jina la Nabii Isaya, atanipata.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti.